Mungu anapenda watoto ambao ni wanyenyekevu, wale watoto wa kiroho. Kama mtu sio una unyenyekevu, huwezi kuenenda sawa na Mungu anavyopenda. Na tunaona kwa mfano ukisoma katika ile Matendo sura ya 7 na ule mstari wa 60, tunaona mfano yupo Stefano. Stefano alikuwa ni mnyenyekevu sana mbele za Mungu, alinyenyekea sana. Na kwa nini tunasema Stefano alikuwa mnyenyekevu? Stefano alikuwa mnyenyekevu. Angalia, alikuwa anawahubiri wale wana wa Israeli waliokuwa wao wameshikilia Torati, hawakubali kuokolewa, hawakumkubali Yesu. Alipokuwa yeye anawaambia habari za Yesu, wale ambao walikuwa wameshika Torati, sasa wao wakawa wanakuwa hawapendi zile habari za wokovu ambazo walikuwa wanawahubiri. Alipoendelea pale, tunaona kwamba sasa wao wakaamua kumsagia meno, wakamchukua wakamtoa nje ya mji, wakaanza kumpiga mawe. Walivyompiga mawe, yeye Stefano kwa kuwa ni mnyenyekevu mbele za Mungu, alimwangalia Mungu peke yake kwa unyenyekevu ule. Hakuweza kuangalia mawe anayotupiwa, hapana. Walikuwa wakipiga huku, yeye anamwangalia Mungu ambaye ni baba yake, maana yeye ni mnyenyekevu na ananyenyekea kwa sababu anautii mbele za Mungu. Na mpaka ule mstari ule wa 60 tunaona sasa yeye Stefano anaanza kuwaombea wale wanaomtupia mawe. Aliomba hivi: E Baba, wasamehe hawa wanaofanya haya matendo ya kumpiga mawe. Akawaombea hivyo. Kwa hiyo sasa na Sauli akiwa yuko pale, wale wapigaji mawe walikuwa wameweka nguo zao kwenye miguu ya Sauli, na yeye pale akaona vema Sauli kwa kuuawa kwa Stefano. Kilichotokea ni kwamba tayari Stefano akaona mbingu zimefunguka na Yesu huwa anakuwa amekaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, lakini alisimama kwa ajili ya kumpokea Stefano kwa heshima kubwa ya unyenyekevu alioonyesha. Maana Stefano aliomba sawasawa na Yesu alivyoomba wakati anakaribia kufa pale msalabani. Tunaona katika ile Luka sura ile ya 23 na mstari wa 34, Yesu aliomba, E Baba, wasamehe hawa wale wote waliomtesa wote. Yesu akiwa msalabani akasema wasamehe hawa kwa sababu hawajui walitendalo. Laiti kama wangejua wanaolitenda wasingeweza kufanya haya. Huo ni unyenyekevu. Naona unyenyekevu wa Stefano mbele za Mungu wake, alinyenyekea, na kwa sababu aligusa moyo wa Yesu, Yesu hakuweza kukaa kwenye kiti cha enzi kule mbinguni upande wa kuume. Alibidi Yesu asimame kumpokea Stefano, maana tayari amesimamia, amepita kwenye njia zake za unyenyekevu hadi mwisho. Maana alionyesha hadi mwisho, ndio maana akafa na mbingu zikampokea. Anasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, sio amekaa, amesimama sasa ili aweze kumpokea. Na Yesu pia hivyo hivyo, wakati anakaribia kutoa roho yake akiwa msalabani, ameshapigwa mateso mengi sana. Tunajua aliteswa mno, ile kufika ile saa 9 ile anakaribia kata roho, aliomba akasema, E Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kama wangejua wasingefanya mambo haya. Kwa hiyo wakasamehewa. Wale Wayahudi waliomtesa Yesu walisamehewa dhambi wote, kwa sababu Yesu mwenyewe aliwaombea. Kwa hiyo wakawa wako huru. Unaweza ukaona kama ni watu wabaya, lakini kwa dhambi ile walioifanya walisamehewa. Ni kitu gani kilichomsukuma Stefano kuomba maombi hayo? Ni kitu gani kilichomsukuma Yesu kuomba maombi hayo? Ni kwa sababu ya ule unyenyekevu wa kimungu ambao ulikuwa ndani yake. Pamoja anaona maumivu, pamoja anaona alivyoteswa, hakuweza kuona kwamba wale watu basi wabebe ile dhambi, kwa sababu ya unyenyekevu wa Mungu ambao unyenyekevu ukiwa ndani ya mtu unawaombea watu wasitembee na dhambi. Kwa hiyo Yesu akawaombea ili wawe huru na dhambi walioifanya. Stefano akawaombea wale watu waliomtesa, waliompiga mawe wawe huru. Je, unafikiri ni kitu chepesi? Sio kitu chepesi, ni ule unyenyekevu ambao unatembea katika mapenzi ya Mungu. Ndio ndipo hapo ambapo sasa hata mtu ambaye amekutendea mabaya, wewe utamwombea mema, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu mbele za Mungu. Ukishakuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, unatembea kwenye misingi na mapenzi yale ya Mungu mwenyewe. Utatenda yale ambayo ni kinyume na dunia inavyotarajia, utatenda kinyume na wanadamu wanavyotarajia, kwa sababu wewe huangalii wanadamu unapotenda, huangalii dunia inavyotenda, huangalii mazingira yanayokuzunguka unapotenda. Wewe unachokiangalia ni Mungu wako. Huo unyenyekevu, na wanyenyekevu tu hao ndio watakaoingia mbinguni. Ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni kweli kwamba huu unyenyekevu ni wa muhimu sana katika maisha yetu tunayoishi. Muda wenyewe wa kuishi ni miaka mingapi? Kwa nini usinyenyekee?